Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiangalia mechi ilikuwa tough, ilikuwa ni lazima tupate matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani ili tunapoenda katika dakika 90 za pili tukahakikishe tunaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Kikubwa napokuwa katika uwanja wa mazoezini huwa najituma ili kumshawishi mwalimu wangu kupata nafasi. Ukizingatia timu inakuwa na wachezaji wengi. Kwa hiyo juhudi zangu katika uwanja wa mazoezini nadhani ndio namshawishi mwalimu kupata nafasi.
Umekuwa na performance bora sana katika michuano hii leo, umeweza kucheza, umeingia kipindi cha kwanza na umeonyesha kiwango bora sana. Labda una nini cha kuambia mashabiki ambao wanakutizama?
Kikubwa kwa mashabiki, mimi kama kijana na ndoto za kufika mbali, ukizingatia hii ni nafasi ambayo mara chache sana huwa zinajitokeza kwa vijana kama sisi. Kwa hiyo ni jukumu langu kuhakikisha kwamba nafanya vizuri katika mashindano haya na mashindano mengine yoyote.
Target yako sasa binafsi kuhakikisha timu inashinda katika mchezo wa pili kule Libya. Wewe mwenyewe kama mchezaji, kitu gani ambacho unaweza ukapromise au unaahidi kufanya?
Kikubwa tushaona wapinzani wetu, tunajua jinsi gani tutaenda kutumia na game plan ya kucheza away huko. Kwa hiyo kikubwa tunajua kabisa jinsi gani tutaenda kupambana katika uwanja wa ugenini huko.
Ndio, una ndoto au dream ya kuwa kucheza labda timu ya taifa?
Ndoto ninazo mimi kama mchezaji na ndoto za kufika mbali na kuhakikisha kwamba nafanya vizuri katika nchi yangu na kuhakikisha vyema kupeperusha bendera ya Tanzania.